الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuzungumza yale yanayojiri sasa hivi duniani. Pamekuwa na mauaji makubwa katika Mashariki ya Kati na hasa katika ardhi ya Wapalestina. Pamekuwa na mauaji ya watoto, wakina mama, wazee, wahudumu wa afya, na kuwazuia watu kupata huduma za kawaida za kila siku na kupata mahitajio ya msingi ya mwanadamu ya kila siku kama vile kupata maji na vyakula. Lakini vile vile kuwepo na hali mbaya katika hospitali za eneo la Gaza inayofahamika kwa jina la ukanda wa Gaza katika ardhi ya Wapalestina. Kuwepo na hali mbaya ya kupigwa hospitali ambazo zinatibu wagonjwa na kuharibu miundombinu ya kutibu wagonjwa hasa wanaotokana na mashambulizi ya Mazayuni au tuseme wahamiaji haramu katika ardhi ya Wapalestina. Tumezungumza katika mazungumzo yetu ya kwanza kwamba vita hivi baina ya Wapalestina na Waisrael ni vita ambavyo vina historia ndefu sana, na sisi kwa kadri tutakavyoweza ni kujaribu kuzungumza baadhi ya vyanzo na machimbuko ya kuwepo na mapambano haya ambayo leo hii dunia nzima inashuhudia, lakini vile vile inaathirika japo kisaikolojia kwa kuona namna ambavyo watoto wadogo wanavyouawa kikatili, watoto ambao hawana hatia, hawajui kinachojiri, lakini wakina mama ambao hawashiki silaha wakaingia vitani, lakini wamekuwa vile vile ni target, wamelengwa vile vile na majeshi ya Mazayuni. Tunazungumza kipindi ambacho dunia inafanya maandamano kote ulimwenguni, katika nchi za Ulaya, katika bara la Amerika na huku kwetu Afrika na bara lenyewe la Asia, na watu wote duniani wenye utu na ubinadamu wanaguswa na kile kinachotokea kule Israel, kule Palestina, kwa watu wanaojiita ma-Israel. Na ukweli kama tulivyosema awali, hili jambo sio la kidini kwanza, ni la kiutu kabla ya kuwa ni la kidini. Na ndio tukasema kwamba jambo lolote la kiutu haliendi kinyume na dini safi. Lazima pawepo na uwiano baina ya utu, ubinadamu na dini, kwa sababu dini sahihi yoyote ile ni ile dini ambayo imekuja kuondosha uhayawani na kuleta ubinadamu. Yale mambo yote ya kihayawani huwa yanaashiria, kama yako katika dini fulani, yanaashiria upotofu wa ile dini, kwa sababu dini zimekuja kuwatoa watu katika uhayawani, kuwavuta, kuwapeleka katika utu na ubinadamu. Ndio utaona kwamba matukio yale ya mauaji yamevuta sana hisia za wanadamu wenye fitra salama, wenye maumbile salama, hayajachafuliwa. Wengine Hawawezi hata kutizama kwa sababu zinaweza kuwaletea depression, sonona. Anaweza kupatwa na hali ya ajabu. Ni rahisi sana kwa mtu mwenye utu na ubinadamu kutokwa na machozi anapoona vile watoto wadogo wachanga wanaoteseka, au anapoona mtoto mdogo familia yake yote imekufa, yeye anarandaranda katika vifusi vya nyumba, asijue anakwenda wapi, kwa sababu wazazi wote wamekufa, ndugu wote wamekufa, maelfu ya Wapalestina wameuawa. Mtu anaweza kusema lakini na Mayahudi vile vile wameuawa. Ndio maana tukasema lazima tujue chimbuko la matatizo haya. Niliulizwa baadhi ya maswali kwamba mbona hawa Wapalestina ndio waloanza? Nikasema kuna haja ya watu kufahamu kwamba ni kweli Wapalestina wameanza kuwavamia watu wa Israel. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaelewe, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao propaganda zina nafasi kubwa sana, na mtu mwenye access ya kufikia watu, mwenye vyombo vya habari, anaweza akashawishi maoni ya mtu, public opinion, watu wakaona mchana ni usiku na usiku ni mchana, watu wakashindwa kufahamu chimbuko la tatizo, kama tutakavyoona baadaye huko kwamba mwaka 1948 Mayahudi katika eneo la Palestina, hapakuwa na jina Israeli, ilianza kuwepo, walikuwa ni 7% tu mwaka 1948 kurudi nyuma, 7% ya wakazi wa Palestina ndio walikuwa Mayahudi. Kwa walikuwa ni minority ndani ya majority ya Waarabu, na nikisema Waarabu na kusudia Waislamu wa Kiarabu na Wakristo wa Kiarabu wanaoishi Palestina, na majority walikuwa ni Waislamu, lakini kuna wachache vile vile ambao ni Wakristo lakini ni Waarabu, lugha yao ni ya Kiarabu, sehemu ya utamaduni mkubwa wao ni wa Kiarabu plus ule wa Kikristo. Sasa ukifahamu chimbuko la tatizo lenyewe utaelewa kwa nini lile kundi la Hamasi ambalo limejikita sana katika ukanda wa Gaza, kwa nini lilifanya kile walichokifanya. Ukifahamu idadi ya wafungwa wa Kipalestina waliokuwa katika jela za Israel, utaelewa kwa nini lile jambo limetokea. Ukifahamu idadi ya mauaji yaliyotokea tangu wahamie pale mabwana wale, utaelewa kwa nini Hamas walifanya kile walichokifanya. Kwa sababu kwa mukhtasar, Gaza ni jela kubwa inayowakusanya Wapalestina. Hawa ni wachache wanajaribu kutoka katika hiyo jela. Huo ndio ukweli uliokuwepo wa kihistoria ambao unafahamika, na sisi katika mazungumzo yetu tumejiandaa kusema kwa reference ambazo hata ukisoma kitabu hiki ambacho jina lake ni A Promised Land. A Promised Land ni kitabu kilichoandikwa na aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Na hasa ukienda ukasoma chapter ya 25 ya kitabu hiki utaona vitu anavyokiri kwamba ardhi ile ni occupied territory, occupied land, ni ardhi ambayo imechukuliwa, imenyakuliwa, imechukuliwa na Mayahudi. Na anazungumza vitu vingi ambavyo wakati wake ukifika tutazungumza inshallah. Sasa tulikomea katika kueleza tofauti ya Uyahudi na Uzayuni. Tumesema kwamba Uyahudi ni dini kama ulivyokuwa Uislamu, kama ulivyokuwa Ukristo, kama ulivyokuwa Ubudha, na Uyahudi nao ni dini. Na imani yao kubwa ni kuamini kuhusu Taurati pamoja na mikono ya watu iliyokuwa katika Taurati ile. Alladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Qur'ani inasema kwamba hawa ni wale ambao yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah. Kuna mambo yaliyotiwa mikono ya watu katika Taurati, lakini Taurati yenyewe kama Taurati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana sisi tunawaita ahlul kitabi. Kwa sababu kusema watu wa kitabu, Mayahudi ni namba moja. Wanaamini kuhusu Mungu, wanaamini kuhusu kitabu, wanaamini kuhusu Musa alayhi salam, wanaamini kuhusu Yakubu ambaye ndiyo baba wao, Banu Israil, wana wa Israeli ambaye ni Yaqubu alayhi salam. Sasa haya tuliyadokeza na tukasema kwamba Uyahudi au Uyuda, Kiingereza wanasema Judaism, sio kabila, ni dini. Ni dini. Nao kuwa wao ni Waibrania, wanazungumza Kiibrania, hiyo ni lugha yao, lakini inawezekana kabisa pakawepo na Yahudi hajui Kiibrania, pakawepo na Yahudi ambaye sio katika wana wa Israeli, kama ambavyo kuna Waarabu ambao waliuchukua na kuupokea Uyahudi kama dini yao, kama ambavyo kuna wazungu wanaoamini kuhusu Uyahudi. Kiasli miaka elfu kadhaa, yani zaidi ya miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, wengine wanasema miaka 700 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, wengine wanasema miaka 1300 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, wengine wanasema tofauti na hao vile vile waliishi katika eneo hilo ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la ardhi ya Kanaani au Kanaan miaka hiyo. Na mimi nataka hili tuelewe vizuri sana kwamba waliishi miaka mingi sana katika eneo lile, na wanaposema kwamba wana haki ya kihistoria, wanataka kuturejesha miaka elfu kadhaa nyuma kwamba waliwahi kuishi eneo lile na waliwahi kuwa na kingdom katika eneo hilo. Kwa hivyo wanataka kusema kwamba kiasli hapa ni kwetu. Na mimi nataka kusema kwamba waliishi Madina, katika nchi inayojulikana leo hii kwa jina la Saudi Arabia. Wapo Yemen mpaka sasa hivi, kuna wao Mayahudi wa Yemen, kunao vile vile Mayahudi wa Irani na maeneo mengine wapo, kama ambavyo wametawanyika katika bara la Ulaya na Amerika maeneo mbalimbali. Lakini hapa wanapong'ang'ania kwamba ni sehemu yao, wanasema wana haki ya kihistoria. Hilo tulipigie mstari, tutalizungumza. Lakini tunataka kutizama hii misamiati. Katika ardhi ya Kanaan hawakuwa wao peke yao, walikuwepo na wengine wametajwa katika vitabu. Lakini vile vile hawa watu inaonekana kuwa walijadiliana sana katika historia kwamba waende wapi wakaishi, watengeneze taifa lao. Sio kwamba waliamua mara moja. Tutaona kwamba mwaka 1000 na takriban 897 walipokaa kule Uswisi kikao chao, katika maeneo walikuwa wameteua ilikuwa ni ima Palestina, ima Argentina, ima Uganda katika bara la Afrika. Na kuna baadhi ya rejea zinazoonyesha kwamba kulikuwa kuna azma ya kupewa au kuchukua eneo katika ardhi ya Kenya vile vile, ambayo baadhi ya viongozi wa Kiyahudi wa kimataifa walikataa hilo. Lakini azma hiyo ilikuwepo ya kwamba ima katika baadhi ya maeneo ya Afrika kama vile Uganda au Kenya, lakini vile vile pakatajwa Palestina, ikatajwa vile vile Argentina. Kwa hiyo tutaona kwamba kulikuwa kuna kizaazaa hicho cha kusema tuende wapi sisi tukatengeneze taifa letu. Lakini suala la msingi ni kwamba kwa nini huko Ulaya hawakufanya? Kwa nini haikuwa ni Ulaya? Tutawatajieni mataifa kama mfano, kwa sababu wamewahi kufukuzwa katika mataifa 80 duniani wamefukuzwa. Tutawatajia sisi mataifa takriban 10 ya Ulaya katika mataifa waliofukuzwa. Lakini suala si kufukuzwa, suala ni kwa nini walifukuzwa. Kwa sababu alichokifanya Hitler katika vita kuu ya pili, katika mauaji yale ya Holocaust, hakuanza yeye. Ujerumani kabla haijaitwa kuwa ni Ujerumani, ilikuwa inaitwa Prussia. Walifukuzwa na ilikuwa ni mwaka 1400 na nchi nyingine la bara na nchi nyingine za bara la Ulaya kama vile Uingereza, kama vile Hispania, kama vile Ureno. Kwa mfano mwaka 1492 Spain iliwafukuza. Isabella na Ferdinand walikuwa watawala, waliwafukuza na walichomwa masokoni wakiwa hai, walichomwa. Lakini Isabella na Ferdinand walikuwa watawala wa Spain walikuwa ni Wakristo Makatoliki.
Kwa hiyo ilikuwa ni Catholic Church. Swali litakuja wakati tutakapotaja kwamba walifukuzwa Ulaya kwa nini? Lakini vile vile katika mambo tutakayoyaona kwamba hata katika baada ya hapo katika kupigania uhuru wa bara la tuseme wa Marekani, United States of America, mwaka 1776, wale founder wa Marekani kama nchi, kuanzia wale waanzilishi walopigania uhuru mpaka kufikia rais namba 7 wa Marekani, sasa hivi ni rais wa 40 na namba 7, wamesema nini kuhusu Mayahudi na walitoa tahadhari gani kuhusu Mayahudi na kwa nini walitoa tahadhari hiyo? Na kule tumeuliza swali, kwa nini walifukuzwa? Na sasa litakuja kwa nini iwe ni Palestina si kwengine? Je, kweli wana haki ya kihistoria wanayosema kwamba tuna haki ya kihistoria? Hilo vile vile ni katika mambo ambayo tutayazungumza. Lakini all in all tukubaliane kwamba hawa ni walowezi. Nikisema walowezi ni watu waliovamia eneo sio la kwao, wakalichukua wakaamua kufanya la kwao. Hiyo ndio lugha ambayo tunaweza tukaitumia hapa, kwa sababu haki ya kihistoria, nadokeza tu, kama ingekwepo basi kila mmoja katika sisi anatakiwa ahame hapa anapoishi, kwa sababu ile migration ya watu kutoka eneo moja kwenda jingine ni tabia ya binadamu. Ukizungumza Wabantu utaambiwa wametoka katika mto Niger, wametoka katika mto Kongo, wametoka sijui Kameruni. Hao ndio Wabantu. Wakashuka chini mpaka tukaja huku kwetu sisi, tulikuwa ni Wanyika pengine, tukaishi katika maeneo ya nyika, pori. Lakini pakatokea makabila na makabila na makabila. Lakini asili ya Wabantu wametoka wapi? Manailot wametoka wapi? Kwa hivyo utazungumza, kuna wengine wametokana na River Nile, wametoka huko juu wakashuka wakaenda wakahama mpaka wakafikia mpaka maeneo ya kusini mwa bara la Afrika. Ukitafuta asili hiyo ya kihistoria patakuwa na tatizo kubwa sana duniani la kimakazi. Na mimi nashangaa kwamba anayezungumza haki ya kihistoria ya Israel, yani Mayahudi, kwa sababu waliishi miaka 2000 na au mpaka karibu 3000, 2700, wengine wanasema mpaka 3000 na huko nyuma, waliishi katika ardhi ya Kanani, na ardhi ile ndiyo ardhi yao ya asili. Sasa wanatakiwa warudi katika ardhi yao, wana haki ya kihistoria. Basi wazungu wote wanatakiwa wahame katika bara la Amerika, kwa sababu wenye bara lao ni wale Wahindi wekundu, Red Indies, wana haki ya kihistoria. Na nyie wazungu wote mliokuwa kule tena mnatawala, ndio viongozi, mnatakiwa muhame, muwaachie wale wenye haki yao ya kiasili ambao ni Wahindi wekundu, kwa sababu ndio wenye nchi yao. Mngetuonyesha hivyo ingekuwa rahisi. Leo hii na Mpare angeamua kwenda huko kwa Wataita, pengine ametokea huko Kenya wapi. Masai angeamua kurudi Kenya, na Kenya pia haimtaki, angeamua arudi mpaka aende sijui ni Misri. Kwa hivyo maisha yasingewezekana kwamba ikiwa unaweza kurudi nyuma miaka elfu kadhaa ukatizama asili yako ukasema ardhi hii ni ya kwangu kwa sababu miaka elfu kadhaa tuliwahi kuwa hapa, basi wengi katika ulimwengu maeneo wanaoishi si ya kwao, na maeneo mengi ya ulimwengu hayana wenyewe, hayakuwa na wenyewe. Wanadamu walianza mahala wakahama taratibu, wakahama taratibu, lakini huwezi ukasema kwamba una haki ya kihistoria ukawaondosha wote. Wachaga watakuwa hawana kwao, Wazaramu watakuwa hawana kwao. Ukienda kule Pemba utakuta kule kuna watu ambao sio asili yao. Ukienda Unguja kule utakuta kuna watu sio asili yao, lakini ni kwao kule. Huwezi ukaanza kutafuta ku trace back ukawarejesha Wanyamwezi kutoka Zanzibar, ukawa Wamakonde ukawaondosha, sijui Wazaramu walikuwa Zanzibar ukawaondosha, wa Omani waliokuwa Zanzibar ukawatoa, ukawaambia nyinyi sijui ni Kimazurui, sijui ni Alhinawi, sijui ni kina nani. Hapata kuwa na maisha tena. Kwa sisi tunaishi leo, hatuishi jana. Ndio maana nataka kusema kwamba kwa kudokeza tu kwamba hiyo haki ya kihistoria tena ya miaka elfu kadhaa huwezi ukairejesha leo hii ukataka iwe applied. Sasa uzayuni tunaozungumzia umeelezwa kwa maana nyingi. Wengine wamejaribu kutetea kusema kwamba uzayuni sio hivyo unavyosemwa.
Lakini wengi katika wataalamu, ukitazama maana ya uzayuni utakuta sio harakati za kidini. Uzayuni hauna dini, lakini uzayuni umevalishwa vazi la Kiyahudi ili uweze kuwa na harufu nzuri ya kidini. Umejiingiza katika kichaka cha dini ukajificha ili usionekane kwa sura yake halisi, lakini si Uyahudi. Ndio maana Mayahudi wako wengi duniani kwa madhehebu zao tofauti, wako dhidi ya uzayuni, kwa sababu hauna ubinadamu, hauna utu na una sifa ya ubaguzi. Ubaguzi huu umetajwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani imewataja kwamba kabla ya neno mazayuni as-sahayna, kabla ya hili neno kuwepo, hiyo tabia ilikuwepo. Wabaguzi wenye kuamini kwamba ni shaabullahi al-mukhtari, ni taifa bora, taifa teule. Hata walipofanya madhambi waliamini kwamba wakiingizwa motoni watachomwa kidogo tu, kwa sababu wao ni watu bora. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, moto hautotuchoma ila siku zinazohesabika, siku chache kwa lugha nyingine. Kwa hivyo wakiamini kwamba wao ni viumbe bora zaidi na wanafaa kuwa wawe bora kuliko viumbe vingine. Kwa hiyo uzayuni ni harakati za kisiasa zinazopigania utaifa wa Mayahudi, kwamba Mayahudi popote watakapokuwa basi watengeneze taifa lao liwe ni taifa bora, liheshimiwe, na watoe michango na wahame kutoka maeneo mbalimbali kwa kampeni kabisa, waweze kwenda katika taifa hilo ili waweze kutengeneza taifa madhubuti, imara, na hatimaye waliamua kwamba taifa hilo liwe katika eneo la Israel, la Palestina ambalo leo hii tunaliona. Sasa ikiwa hiyo ndio maana yake, tunataka kusema kwamba uzayuni ndio tatizo, sio Uyahudi. Na kama uzayuni ndio tatizo, walimwengu wote duniani wakielewa maana ya uzayuni watagundua kwamba uzayuni sio adui wa Waislamu peke yao, ni adui wa Waislamu, ni adui wa Wakristo, bali kubwa zaidi ni adui wa ubinadamu. Anayeuliwa sasa hivi Palestina ni Muislamu na Mkristo, kwa wasiojua. Waarabu wa Kristo wameuawa na vile vile Waarabu Waislamu wameuawa, na wanaendelea kupata dhiki, na wameungana na makundi kama Al-Jihadul Islami na Hamasi kupambana na Yahudi. Wewe leo hii unaweza ukanyanyua bendera hapa Tanzania ya Israeli, unatembea nayo kwenye baskeli, unatembea nayo kwenye gari, lakini hujui kwamba yule unanyanyua bendera yake sio adui wa Muislamu tu, adui yako vile vile, lakini wewe hujui. Wamepitisha maazimio hivi karibuni dhidi ya Wakristo wa Palestina katika eneo ambalo wanatawala wao wa Israeli, kwamba adui yao namba moja ni Muislamu na Mkristo wa pale Palestina. Makasisi wa Kiarabu wamedhulumiwa sana na wamenyimwa kufanya ibada vile vile na taifa la Kizayuni. Na hili lazima tulielewe. Kwa hivyo uzayuni ni adui yangu na ni adui yako wewe vile vile. Ni mtu anayepigania utaifa wake na anapigania ubaguzi, anapigania kwamba yeye ni bora kuliko viumbe wengine. Hiyo ndio maana ya uzayuni. Lakini lazima tuelewe kwamba asli ya fikra hii ya kizayuni ya ubaguzi ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani na ambayo duniani kote imeonekana kwa Mayahudi. Hitler alifanya alichokifanya dhidi yao kwa sababu ya ubaguzi na kujilimbikizia mali. Nchi za Ulaya zote zilifanya, nataka kujibu kwa mukhtasari, ziliwafukuza Mayahudi kwa sababu ya tabia ya kizayuni. Na tutasoma na references kwamba wanapokwepo ndani ya nchi wanakuwa na utaifa wao ndani ya taifa jingine. Yani ndani ya taifa lao uzalendo wa uzayuni ni mkubwa zaidi kuliko uzalendo wao katika taifa wanaloishi. Ndio maana baadhi ya nchi ziliwanyima uraia. Yani akiwepo Ujerumani anakuwa ni zayuni kuliko kuwa ni Mjerumani. Anakuwa na utii Kwa taifa lililotengenezwa katika akili kabla halijatengenezwa katika ardhi kuliko lile taifa analoishi. Kwa hiyo walijenga taifa la hewani, wakawa wanatafuta mahali pa kulipachika, litue wapi, liangukie wapi, wanatafuta waliweke wapi, lakini tayari walikuwa wana taifa lao linalozunguka hewani, linatafuta ardhi ya kuwekwa lile taifa. Sasa uzalendo wao kwa lile taifa la Kizayuni ndio ulikuwa tatizo kubwa, ndio uliosababisha maafa makubwa katika mabara yote duniani, na ndio sababu ya wao kufukuzwa kila wanapokwenda. Sasa ukitizama katika vitabu mbalimbali utagundua kwamba kuna baadhi ya viongozi hasa wa nchi ya Marekani wamekuwa wakitetea sana. Utagundua kwamba wameshika mataifa makubwa makubwa kiuchumi, wameshika makampuni makubwa makubwa yanayoendesha uchumi duniani. Kwa hivyo wana uwezo wa kushawishi yale maoni, maazimio ya mataifa yale, ile decision making. Siwezi kutaja vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vinafinyanga habari na kufanya propaganda kwa ajili ya kutengeneza Mayahudi, kwa sababu maadili hayaruhusu kutaja hadharani namna hiyo. Lakini Tanzania hapa hapa tulipokuwa na ulimwenguni kwa ujumla, sisi ni watumiaji wa bidhaa nyingi za Kiyahudi ambazo zimeshikilia uchumi wa dunia, kuanzia vinywaji, sabuni mbalimbali, lakini kubwa zaidi vyombo vya elektroniki ambavyo vingine hata tukitaka tuviache hatuna badala. Lakini kubwa zaidi wamiliki wakubwa wa makampuni makubwa kuliko yote duniani kwa zama hizi tunazoishi, kama vile Amazon, kama vile Google, kama vile Apple, kama vile Facebook. Katizame namna ambavyo mkono wa watu hawa ulivyokuwa. Kuna tajiri mmoja duniani tunamfahamu sote sisi, mama yake ni Yahudi, na wao mara nyingi sana wananasibishwa upande wa mama, hata kama baba sio katika hao Bani Israil, kizazi cha Israil, basi huyu mama anakufanya uwe na nasabu ya Kiisraeli. Na wao makusudi wamejiita kwamba ni taifa la Israel kwa sababu wanajua kwamba hili neno Israel lina harufu za kidini, na kwa kuwa lina harufu ya kidini, basi lita attract watu kuwatetea na kuwaombea dua na kuwaona ni taifa teule na kufanya ibada kwa ajili ya kuliombea taifa lile liwe katika amani. Hivi ndivyo ambavyo wameweza kuteka maoni ya wengi, hasa ndugu zetu wa Kinasara. Kwa hivyo katika changamoto ambazo tunazo sasa hivi ni kusahihisha mafhumu hiyo ya kufahamika hasa kwamba Yahudi na Zayuni ni watu gani. Leo inshallah tutakomea hapa ili tuweze kuendelea katika kipindi chetu kijacho. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.